Mwanamuziki mkongwe katika muziki wa Bongo Flava, anaujua muziki, anaujua kuimba na anajua kuelezea nini maana ya muziki. Of course ni mmoja wa wasanii ambao wametoa mchango kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri mpaka hivi sasa katika huu muziki wa Bongo Flava. Na leo pia kupitia VMix ya CHANNELTEN tuko naye, anaelezea utofauti wa muziki kati ya nchi na nchi pamoja na utofauti kati ya muziki wa saizi na ule muziki wa zamani.
Umetutoka baba, mimi nakukumbuka, umetuacha wanao, kilio kilio kilio. Umetutoka baba, mimi nakukumbuka, umetuacha wanao, kilio kilio kilio. Mziki wa zamani ulikuwa na watu walikuwa tunaumiza, watu walikuwa wanaumiza kichwa sana. Yani ulikuwa melodies ziko tofauti ukitofautisha na sasa. Sasa hivi ukiangalia muziki ya sasa hivi huwezi kutofautisha muziki wa Kitanzania, huwezi kutofautisha muziki wa Kenya, huwezi kutofautisha muziki wa Uganda, ukautofautisha na muziki wa Nigeria. Yaani hakuna utofauti kati ya muziki wa Afrika Mashariki na muziki ambao wa Afrika Magharibi kwa muziki ambao tunao sasa. Kwa mfano ukiangalia zamani, kwa mfano tukichukua nyimbo moja, kwa mfano alikuwa anaimba TID, tuseme mrembo wangu niambie nini unataka, sema tu, kwani pendo lako kwangu mimi ni la mwafaka, macho yako kama gololi. Ukiangalia utunzi huo wa TID ambao walikuwa wanafanya zamani, wakati huo tulikuwa na kundi linaitwa, kuna kundi lilikuwa linaitwa Focus Flavor, kulikuwa na sisi tulikuwa tunaitwa Boys to Excite. Ukiangalia utunzi huu ambao alikuwa anaufanya TID kwa mfano wa zamani, kwa sasa hivi huwezi ukausikia. Au ukiangalia kwa mfano zamani, tuongelee kwa mfano wa kulikuwa na Professor J. Ukiangalia muziki ambao alikuwa anafanya Professor J, ukija kuangalia muziki ambao alikuwa anafanya Gangwe Mob, ukija yani kuna muziki fulani ilikuwa iko mizuri na ina utofauti mkubwa sana na muziki ya sasa. Muziki ya sasa imebakia kwenye burudani zaidi. Watu ni midundo na tunaiga. Hata ukiangalia video zinazofanyika, watu ambao ukifanya video, mtu anachukua video ya nje, anakaa chini kabisa na director wake, wanakaa chini wanaamua, bwana tuchukue kipande hichi, tuchukue na hichi na hichi cha ambacho watu wengine wameshafanya, aidha wa Afrika Magharibi au wa Marekani ambao wanafanya. Kwa hiyo unakuta ndio wanafanya hivyo. Zamani tulipungukiwa na quality ya vitu, kwa mfano video, labda kutokana na baadhi ya vifaa pia ambavyo tulikuwa tunatumia ni vya kizamani. Sasa hivi kuna vifaa vipya, kwa hiyo ambavyo vina uwezo mkubwa. Sasa hivi kuna bahati hiyo kwamba watu wanafanya muziki ambao una vifaa vizuri, vifaa vikubwa, lakini ubunifu hakuna. Watu wanachofanya hata kwenye kutunga au kwenye kutengeneza beats, ukiangalia kwa sasa hivi producer anachokifanya, anachukua nyimbo labda ya Nigeria, anakaa nayo chini, hapa tuchukue nini, hapa tuchukue nini, tofauti na akina Master J zamani. Master J ukifika pale unakuta mtu akisha create kitu, mtu ametengeneza kitu kwa kutumia mwenyewe. Ukikaa na maproducer zamani na wa sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana.
Ndani ya klabu Nuruely nimezichanga maze, sina msela yeyote karibu. Binti kaniona mpweke, akajivuta karibu yangu, akaomba kushare.
Kwa nini nisimfuate wakati moyo umedata kwake? Halo, kwa nini nimwache wakati nahitaji niwe wake? Hey, kwa nini nisimfuate wakati moyo umedata kwake? Halo, kwa nini nimwache wakati nahitaji niwe wake? Hey. Ukiongelea Nuruely wa sasa na Nuruely wa zamani, kwa miziki ya sasa ninaposema, kwa mfano nilipokuwa nasema muziki, watu wa sasa hivi wamebadilika, labda wanafanya muziki ya kuiga zaidi kuliko kufanya muziki yao. Nuruely ukiangalia nina nyimbo ambazo zipo ambazo sijawahi kutoa ambazo nilifanya zamani. Nikizisikiliza au nikikupa usikilize, unasikia muziki ambao watu wanafanya sasa hivi, ambao mimi nilikuwa nishaufanya before. Kwa sababu kama zuku ambazo zinapigwa sasa hizi ni zuku ni zile zile. Zuku ni zile zile, tofauti ni kwamba watu kuiga tu melody za watu wengine, lakini zuku ni midundo ya zuku ni ile ile ambayo tulikuwa tunafanya. Kwa Nurueli kama Nurueli sasa hivi nilivyokuja kwa ujio wangu wa sasa hivi, kuna mabadiliko ya labda ya kidogo. Kwa mfano zamani nilikuwa napenda kuimba kwa key za chini, kwa mfano siku mzito ndani ya klabu Nurueli. Sasa Nurueli ya sasa hivi akija kidogo atataka umsikie zaidi, labda siku mzito ndani ya klabu Nurueli nimezichanga mazee. Kuna utofauti kidogo ambao nabadilisha kutoka kwenye kuimba chini na kuimba juu, kutoka kwenye kuimba key za chini na kuimbia key za juu, ili tuweze kwenda sawa na vijana sasa.
Kama kweli unanipenda nami pia nakupenda.
Haupendi pesa ukipendwa, we binti wa shoka mwenye hadhi ya malkia kama Khadija Kopa na mavazi yenye hisia kumtishia K Wamboka, unafiga unavutia.
Nzela mimi jirani yako Nzela, nimesoma na kaka yako Nzela, naumia na tabia ulonayo, kumbuka umeacha shule wemayo, dunia ni tambara lililotoboka. Yes, ukimzungumzia Nurueli wa kwenye bendi na Nurueli wa solo kuna utofauti kidogo, kwa sababu Nurueli wa kwenye band, unajua band kama bendi, hapo ukimweka Banana Zorro, hapo ukamweka Ismail Kipira wa Kipira, hapa nikakaa mimi mwenyewe Nurueli, akakaa Mzee Zahiri hapa, kuna hiyo combination inafanya kitu tofauti na Nurueli akiwa peke yake. Unajua kwa uwezo ambao alikuwa nao Banana ni uwezo mkubwa sana. Afu ukiangalia uwezo wa Ismaili ni mkubwa sana. Uwezo wa Mzee Zahiri ndo usiseme, kwa sababu yule ni faza, alafu kadri anavyozidi kuzeeka, yani umri unavyozidi kuwa mkubwa, kipaji chake ndo kinazidi kuwa kikubwa. Umeona eh? Kwa hiyo Nurueli wa kwenye Nzela, Nurueli wa B-Band ni tofauti sana na Nurueli ambao yuko solo. Kwa sababu Nurueli nikiwa peke yangu huwa nina mawazo ambayo yako kimimi. Nawaza, nafikiria kuhusu mimi, nafikiria kuhusu vitu ambavyo vimenizunguka mimi. Lakini tukiwa kwenye team tunafikiria as a team, alafu tunafikiria vitu ambavyo vimetuzunguka as a team. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Kwa mfano Nurueli akiimba Nzela, alafu na Nurueli akiimba seme Tausi, Tausi utembeapo maua yanachomoza gae, ufanani kama popo au bundi mwenye nguruma. Halo, huyo ni Nurueli wa ambaye yuko peke yake, ni Nurueli solo ambaye ana zile damu na mabaki ya B-Bands, ana mabaki yale ya bendi. Kuna utofauti upo kidogo, lakini sio sana, kwa sababu Banana ni sauti ya pili ya kwangu, Ismaili ni sauti ya kwanza ya kwangu. Kwa hiyo ni watu ambao sisi ni tuna sauti moja, lakini ambazo zinategemeana zaidi. Tofauti na nikiwa peke yangu nina kazi ya kuimba sauti ambayo anaimba Banana, sauti ambayo anaimba Ismaili, sauti ambayo atakaimba Mzee Zahiri.
Ringa ni moja track ambayo anamiliki mtu mzima Nurueli na ameiachia kama miezi miwili iliyopita hivi, na kama ulikuwa ufahamu nini maana ya Ringa.
Ringa mwana ringa sweetie, mbele kuna ngoro. Ringa mwana ringa baby, mbele kuna ngoro. Ringa mwana ringa sweetie, mbele kuna ngoro. Ringa mwana ringa baby, mbele kuna ngoro. Napenda heshima yako ewe mwanangu, matatizo yakija kwako shida ni kwangwe. Sikiliza walimu wako mtoto wangwe. Ya, huyu ni Nurueli wa sasa, Nurueli ambaye ni ujio wangu mpya. Hiyo nyimbo yangu inaitwa Ringa. Nashukuru Mungu kwamba Tanzania mmeipokea kwa kiasi. Nashukuru sana kwa ni ujio mpya wa Nurueli. Huyu ni Nurueli mpya ambaye amekuja na style hii. Niseme Nurueli wa sasa hivi atakuwa katika style ya kuelimisha. Kama ukiangalia nimetoa Ringa. Ringa nilikuwa namzungumzia msichana, mtoto wa kike, binti ambaye wa Kitanzania. Ukiangalia kwa 90% watoto wetu wa mtaani ambao tunazunguka nao wanaishi katika mazingira ya kwetu ya Uswahilini, Mtoto wa kike ana maisha magumu. Mtoto wa kike anapambana na kondakta wa daladala kuanzia asubuhi saa 12 anaenda shule, anakutana na mitihani yao mara mia mpaka anarudi tena shule. Mtoto wa kike asilimia kubwa wengi wao hawamalizi shule. Na kwa nini hawamalizi shule? Kwa sababu wanakutana na hao watu ambao wanakuwa wanamlaghai mtoto wa kike na kusababisha asiweze kumaliza shule. Wakati ukiangalia katika kati ya ukuaji wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, yupi ambaye ukimweka kwa asilimia kubwa akipata elimu anakuwa ni msaada katika familia? Asilimia kubwa ni watoto wa kike. Mtoto wa kike ukimsomesha akasoma vizuri akamaliza form 4 akaenda chuo akamaliza, hakika pale utakuwa umetengeneza kitu kizuri kwa familia yako pamoja na kwa taifa kwa ujumla wake. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Sisemi kwamba mtoto wa kiume akisoma sana hawezi kusaidia familia, ila ni 10 kwa 1. Mara nyingi watoto wa kiume tunakuwa tunasahau familia zetu, tunasahau mama zetu, tunasahau baba zetu baada ya kutoka na kuanza maisha yetu. Lakini mtoto wa kike hata kama akiwa katika maisha yake huwa anakumbuka ya nyumbani. Ringa nimemsisitiza mtoto wa kike asome. Ni nyimbo ambayo inasisitiza elimu kwa watoto wa kike. Wazazi tuwape nafasi watoto wa kike. Kuna baadhi ya makabila tuna ule mfumo dume kwamba watoto wa kike wasiende shule, watoto wa kiume ndio wakawa wanaenda. Ni kwamba ukitaka kweli utoke katika umaskini ambao unao, ukitaka uondokane na hayo matatizo uliokuwa nayo, maanake ukiangalia 90% za wazazi ambao wanazuia watoto wa kike kwenda shule, hata maisha yao pia yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo ili maisha uondokane na nyumba hizo ulizokuwa unaishi za nyasi, uondokane na hayo maisha ambayo ya kudharauliwa unaishi huko vijijini, somesha mtoto wa kike ili uweze kufanikiwa. Story ni baada ya kutoa Ringa nimekuja nimeachia nyimbo nyingine ambayo inaitwa Story. Story sijatoka tena upande wa wanawake. Nimemwangalia mama. Mama ambaye analea mimi, mama yangu, nampenda sana kwa sababu ukiangalia miaka ya nyuma mpaka hapa nilipofika, bila maombi yake, bila kunitazama vizuri, kuna kipindi nilipotea kabisa katika ramani, kuna kipindi nilikuwa sio mtu sahihi katika jamii, unaona, kutokana na mambo mengine ambayo nilikuwa nayafanya. Mama yangu mwenyewe ndio mtu ambaye peke yake ambaye alikuwa amesimama, baadhi ya watu wengine kunitenga, lakini mama yeye alikaa na mimi na kuniombea mpaka mtoto wake nikae katika mazingira ambayo haya wewe Mtanzania na mtazamaji unaweza kuniona ni kwa sababu ya mama. Kwa hiyo mama peke yake, wakati nilipovunjika mguu wangu, alikuwa ndio mtu peke yake alikuwa anashinda na mimi. Mama alikuwa analia pale ambako mimi nalia, mama yangu anatoa machozi, nikiwa natoa machozi, mama mguu unaniuma. Mama yangu ndo mtu ambaye alikuwa ananiangalia. Kwa hiyo hata nilipopotea, mama yangu ndo mtu ambaye alikuwa anapata tabu pia kunirudisha katika mstari kwamba mwanangu ukae kama watoto wengine. Kwa hiyo nikatoa story. I got a story. Hey, story mama tell me. Yeah, I have a story. Yeah, story mama tell me. Whoa, I'm ready to go, go, go. I'm ready to go, go, go. My mama tell me where star, my mama tell me when ni nyota ya jaa. Thank you mama, ndo maana nakupenda sana. Kwenye maisha kuanguka, kwenye maisha kuanguka na kunyanyuka. Thank you mama, ndo maana nakupenda sana. Ukiangalia katika maisha yangu kuna kipindi nilikata tamaa. Lakini mama alikuwa ni mtu wa kwanza kuniambia katika maisha mwanangu kuna kuanguka na kuna kunyanyuka. Usikate tamaa. Unaona? Nyanyuka, amini kwamba hapo uliponyanyukia, anzia hapo hapo kusafiri, usigeuke nyuma. Kwa hiyo nikachukua yale mama yangu kauli yake aliyoniambia. Ananiambia wewe ni star, wewe ni mtu ambaye mimi katika familia yangu nakutegemea. Kwa hiyo nikifikiria mama yangu ananiambia ananitegemea, ni kitu ambacho ni kikubwa sana mama kuniambia ananitegemea. Ikanirudisha nyuma nikaona yes, mama yangu ananiambia hii ni story ambayo mama kanipa kwamba mimi kwake ndio kitu ambacho ananitegemea. Kwa hiyo kama kijana Mtanzania ufahamu kabisa kwamba mzazi wako kama mama yupo hai anakutegemea. Kwa hiyo nini ambacho tunatakiwa kufanya? Mama yako anakwambia pale ulipoanguka basi inabidi unyanyuke. Usiangalie kwamba umeanguka kiasi gani, watu wamekucheka kiasi gani, umedharaulika kiasi gani. Cha muhimu ni kunyanyuka na kuangalia mbele. Napenda sana mamangu, napenda sana Mtanzania mwenzangu. Support kubwa ni kutoka kwako ambayo mimi naitegemea.
Bila wewe mimi siwezi kufika katika pale nafasi ambayo nilikuwa, au Nurueli yule wa zamani alikuwa, au Nurueli wa mbele zaidi. Wapo wengi wasanii wazuri zaidi kuliko mimi, lakini nafasi yangu na imani ipo kwako. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania mwenzangu, shabiki wangu, yeyote yule ambaye unapenda mziki wangu, fahamu kwamba mimi nakupenda sana wewe. Bila wewe mimi siwezi kufika kokote. Nashukuru sana VMix Channel 10 kunikaribisha hapa, kwa sababu wapo wasanii wengi wazuri kuliko mimi. Kwa nini VMix Channel 10 mmeweza kunipa nafasi hiyo mimi? Ni kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo nashukuru sana Channel 10, nawapenda sana na Mungu awabariki sana Watanzania wote na Channel 10 timu nzima. Kwa hiyo Sela na timu yako, timu nzima kabisa, nawapenda sana.
Anaitwa mtu mzima Nuruely, ni mwalimu wa mziki, anaujua mziki na anaujua kufanya vizuri mziki. Kuna baadhi ya wasanii ambao sitaki kuwataja ambao wamepita kwa mtu mzima Nuruely na mpaka kufikia hatua ambayo wamefikia hivi sasa ya mziki ambayo ina mafanikio makubwa sana katika mziki wa Bongo Flava. Asante sana mtu mzima Nuruely, nitazikumbuka ngoma zako nyingi sana ambazo umezifanya, ila ile ambayo umefanya na mtu mzima Farid Kubanda hainitoki katika brain yangu. Big up kwako brother.